Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wal azamatu lillah wal kibriyau lillah wala ilaha illa Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina Muhammadun sadiqul amin. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, muogope adui kiumbe. Nikizungumza adui kiumbe, Mungu ana viumbe wengi. Kuna binadamu, kuna majini, kuna wanyama, kuna malaika na kuna wengi sana. Lakini binadamu adui yake mkubwa ni nani? Inna shaitana lil insani aduwwun mubin, hakika ya shaitani kwa binadamu ni adui aliyekuwa wazi wazi, haitaki tochi. Sisi binadamu maadui zetu wakubwa ni mashaitani. Tena fahadharuhum, Mungu anatutaka tutahadhar nao. Majini wako magrupu mengi, wako wengi, lakini leo tunamzungumzia jini mmoja ambaye ni adui sana kwetu, ni adui aliye wazi wazi, jini mahaba au shamharushi mahaba au jinul bahari. Huyu anaathiri sana watu kuliko jini yoyote katika hii dunia. Majini hawa wanakaa baharini, bahari ya nne, hutoka katika bahari na kuingia katika visiwa. Watu wanaokaa kwenye visiwa kama Zanzibar, Komoro, wapi, kila pahali, na sehemu za Omani na kila mahali, yani sehemu ambazo zimezungukwa na bahari. Watu wengi wa pale wanapata athari za jini mahaba, kuharibu ndoa, kuharibu kupata watoto, kuharibu familia na kadhalika, kuharibu uchumi. Jini mahaba anafanya kazi mbili, kuharibu masuala ya ndoa na kuharibu uchumi. Ikiwa na mkeo na mume wako hampatani na sababu hamuijui, basi jini mahaba anahusika kwa 100% katika kuharibu ndoa ile. Ikiwa wewe unahangaika sana bila kupata kipato na unahisi kabisa kabisa nikipata kipato nitaoa, nitaolewa, nitaika vizuri masuala ya ndoa yangu, lakini haufikii malengo, jini mahaba anaharibu. Tutahadhari naye kwa nyiradi, kwa tiba. Ukipata athari hizi ujue umekumbwa na jini mahaba. Kwanza, kuwashwa na mwili, kutembelewa na vitu, wasiwasi wakati wa usiku, kuhisi kama unamwagiwa maji ya moto, kutamani kupiga makelele, kuwa hutaki kuwa karibu na watu, kumchukia mkeo bila sababu, kumuona mkeo mbaya wakati ulivyomuoa ulikuwa unamuona mzuri, na kumuona mumeo mbaya wakati anakuoa ulimuona mzuri. Hakadha kutamani zinaa na kuweza kudharau vya halali. Hizi zote ni dalili kwamba wewe una jini mahaba. Majini mahaba, wazinifu wakubwa watakupendezea zinaa na wakuharibie katika suala la halali. Tutahadhari na vitu hivi. Ukiona dalili hizi, nenda kwenye tiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.